Fresh bra.
Shabiki wa Simba damu kabisa.
Shwari mimi. Damu damu kabisa yani. Kufa nife kabisa Simba damu damu.
Msimu huu kuna usajili umefanyika Simba na mnatarajia kurejesha yale mataji ambayo mmeyapoteza misimu miwili takriban ambayo imepita. Kwa usajili ambao umefanyika, wewe unaona mtafanya kitu?
Sisi tuna uwezo mkubwa na kombe la kwanza kabisa tulishachukua hapa, tumebakiza yungi hata liwe kombe la yani hata ndondo tunachukua mpaka yani msimu tumejipanga vizuri kabisa. Tuna kiu sana makombe. Msimu yote miwili wamechukua makombe, sisi kwa tunashangaa. Yaani tulikuwa tunaumia sana na usajili uliofanyika tunauamini tutafanya makubwa mpaka klabu bingwa, tunaweza kufika hata nusu finali, hata finali.
Wewe usajili gani ambao unaona unaenda kutibu yale matatizo ambayo yalikuwa yanaonekana Simba?
Saizi kwenye issue ya defensive line ile ya pale issue ya pale Onyango alikuwa anatuchoma sana mechi, unapata matokeo ambayo
Kitu gani ambacho unaona Che Malone amekiongeza baada ya Onyango kuondoka?
Che Malone ana uwezo mkubwa sana, ana nguvu, ana stamina, ana mbio, ana timing nzuri ambayo mtu endapo adui akienda akimtangulia mbele anaweza katime ule mpira na akawa fresh na amesawazisha makosa ambayo beki ile backline yake ambayo inakuwa imeyakosa.
Kitu gani kingine ambacho unafikiri amekiongeza zaidi kwenye eneo la ulinzi Che Malone Fondoh?
Che Malone ameongeza ulinzi kwa sababu moja. Cha kwanza nishakwambia kabisa kwamba nani Joash Onyango mwanzo huu msimu uliopita alikuwa anatuchoma sana, anaweza akasababisha goli ambalo hujatarajia, ambapo mpinzani anaweza akapata goli, lakini Che Malone Fondoh yuko imara kudhibiti ule udhaifu ambayo endapo mtu yote anaweza akaufanya na yule jamaa akasawazisha kabisa mpira kaondoa kabisa, lango linakuwa liko fresh kabisa.
Pale kwenye eneo la ushambuliaji, wewe unatamani nani ambaye awe anaanza siku zote na kuchangia mchango mzuri kwenye magoli ya Simba?
Kwenye ushambuliaji pale, wa kwanza kabisa striker anabidi pale atuwekee Jean Baleke Ototh hapa winga zote mbili awepo Luis Jose Miquissone hapa namba 10 anaweza kacheza Moses Phiri anaweza kaicheza huku pembeni, anaweza kacheza huyu nani huyu
Onana.
Onana anaweza.
Umeangalia mechi za Simba msimu huu?
Nimeangalia, nimezifuatia
Simba amecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
mpaka saa hizi mechi wamecheza mechi mbili.
Mechi ya kwanza amecheza na nani?
Mechi ya kwanza wamecheza na nani hawa Mtibwa Sugar sijui.
Sugar.
Ngoja kwanza.
Si mkoani ya kwanza?
Mkoani alishinda ambapo alishinda mbili.
4.
Mechi ya
Wewe unafuatilia mechi za Simba kweli?
hii anaweza kama nimechanganya.
Mechi ya kwanza 4-2.
4-2.
Unakumbuka goli la kwanza la Simba limefungwa na nani?
Goli la kwanza kabisa siku ile magoli alifungwa, kuna alifunga Baleke akafunga na Onana.
Na mechi ya pili?
Mechi ya pili alifunga, mechi ya pili ambapo kama hiyo kama ndo alishinda 4 ndo alifunga, alikuwepo na
Ya kwanza twende pole pole. Ya kwanza Simba alishinda 4-2. Ya pili ndo akashinda
alikashinda 2-2.
Magoli alifunga nani na nani?
Alifunga Moses Phiri na nani Jean Ototh Baleke.
Baleke. Kitu gani kilikufurahisha na pamoja na mashabiki wengine wa Simba ambao unahisi walifurahi zaidi mara baada ya Moses Phiri kufunga goli ile?
Yaani urejeaji wa Moses Phiri umeongeza kitu. Kwanza kabisa kipindi kile ile first half ambayo alianzisha wale wachezaji ambao aliona kama vile bado wanayumba yumba, mchezo haujawa stable. Alivyoingizwa Moses Phiri, kama Moses Phiri akaingizwa, Luis Jose Miquissone akaingizwa na wachezaji waliingizwa wengine kama wawili kama sio watatu, sababu zifanye ile nguvu ikawapa goli lingine ambapo ilitokea kwa nani? Kwa Moses Phiri. Ile nguvu ambayo ule uwezo ambao anaweza akautumia Moses Phiri ni tofauti ambayo anaweza kucheza Onana.
Usajili mwingine ni wa Fabrice Ngoma. Unafikiri kitu gani amekiongeza pale Simba?
Fabrice Ngoma of course kitu amekiongeza kwa sababu uwepo wa Fabrice Ngoma, yeye cha kwanza anakuambia ni midfield teacher, anafundisha mpira na anasambaza mpira kabisa, pasi zake sio pasi finyu, pasi zinafika kwa mlengo ambaye anamhitaji ile pasi ifike kwa wakati.
Sawa, na unaamini kwenye michuano ya kimataifa sasa hii Simba ambayo mashabiki wengi walizungumza kwamba haina muunganiko mzuri kiuchezaji, unaamini itafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Yes, ina uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu hata wachezaji wote waliosajiliwa wapo wana viwango na wana sifa za kucheza klabu bingwa na wana uwezo mkubwa wa kupambana na ligi la klabu bingwa kulingana na timu ambazo kubwa ambazo nautaga wanakutana nazo.
Wewe unasema ni shabiki wa Simba na unaifuatilia Simba kweli kweli. Kesho ni Jumapili, kuna draw inafanyika. Hiyo ni draw ya nini ambayo inawahusu Simba?
Draw ya kesho, kuna draw ya ambao wana nani wa Simba. Kifupi leo hiyo sijaingia bado mtandaoni, leo sijafuatilia leo kwa leo.
Simba mnashiriki michuano gani ya Afrika msimu huu?
Simba tuna michuano ya Super League tunashiriki, michuano ya klabu bingwa tunashiriki.
Hiyo Super League ndio inaitwa African Football League hivi sasa. Kuna poti ambayo Simba watapangiwa. Moja ya timu ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance. Wewe unatamani timu gani ambayo ikutane na Simba?
Kati ya hizo timu ambayo natamani kutana nayo Al Ahly, sababu akija kwa Mkapa achomoki, tukienda kule pia tuna uwezo wa kumfunga.
Hii Al Ahly ndo hivi karibuni imekuwa na muunganiko mzuri na ndio mabingwa watetezi wa kombe la Africa CAF Champions. Na nyie ambao mlikuwa mnalalamika hivi karibuni hamna muunganiko mzuri, kitu gani kinawapa jeuri?
Sisi tunajiamini saizi usajili tunaofanya na timu tunayokutana ni timu saizi tunaiona timu ya kawaida. Kipindi cha nyuma usajili wao wametusumbua sana. Tukienda kule wao wanashinda, lakini wakija kwa Mkapa hawachomoi. Kwa hiyo inakuwa 50-50. Nagawana.
Kwenye mechi mbili za NBC Premier League, nani top scorer kwa upande wenu Simba?
Jean Othos Baleke.
Ana magoli mangapi?
Ana magoli saizi mawili.
Na top assist. Top assist nyingi.
Ambaye ameassist nyingi nadhani anaweza Clatous Chota Chama kama sio Saido.
Umekariri?
Sijakariri, bado sijafuatilia.
Fuatilia. Jina lako nani tena?
Mimi naitwa Mr. Laurent Moshi.